الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله تعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allah Ta'ala nitakwenda kuzungumzia maqamaka amama Allah, nafasi yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahala pako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. An Anas ibn Iyad qala, kutoka kwa Anas kijana cha Iyad amesema, raaitu Safwana ibn Sulaim, nilimuona Safwan kijana cha Sulaim, walau qila lahu, na lau hata akiambiwa yeye, ghadan, kesho, alqiyama ni kiyama, ma kana indahu mazidu ala ma huwa alayhi min alibadati, alikuwa haongezi chochote kutokamana na yale ambayo kwamba anayoyafanya kupitia ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata anapoambiwa ya kwamba kesho ndiyo kiyama, zile ibada ambazo alikuwa akizifanya haongezi chochote bwana huyo. Wa hadha Sa'id ibn Abdul Aziz yaqul, vile vile Sa'id kijana cha Abdul Aziz anasema, inna Aba Muslim, hakika ya Aba Muslim al-Khawlaniya, law qila lahu, lau vile vile na yeye ataambiwa, inna jahannama tusa'aru, hakika ya moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unachochewa, maana yake unazidi kupaliliwa makali. Mastataa an yazida fi amalihi, wala hawezi kuongeza kutokamana na amali ambazo alikuwa akizifanya. Wa Hushaimu yaqul, vile vile Hushaimu naye anasema, lau qila limansuri ibni Zadhan, lau vile vile Inna malaka almauti ala albabi, hakika ya malaika wa kutoa roho yuko mlangoni. Ma kana indahu ziyadatun fil amali, vile vile alikuwa haongezi ziada yoyote katika amali zake. Wayanqilu lana Hammad ibn Salama, na vile vile anatunukulia sisi Hammad kijana cha Salama, suratan ukhra, picha nyingine, adhimatan, ambayo ni tukufu ama ni kubwa, biqaulihi, kwa neno lake, ma ataina Suleimana Taimia, hatujawahi kumjia Suleiman Ataimi, fi sa'atin yuta'u Allahu azza wa jalla fiha, katika wakati au saa ambayo kwamba anatiiwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake, illa wajadnahu muti'a, isipokuwa tunampata anamtii Allah subhanahu wa ta'ala. In kana fi sa'ati salati, ikiwa ni kipindi cha sala, wajadnahu musallia, huwa tunampata anaitekeleza ibada ya sala. Wa in lam takun sa'ata salati, na ikiwa sio kipindi cha sala, wajadnahu mutawaddia, tunampata huwa anadumu na udhu. Au aida maridan, au tunampata huwa anamtembelea mgonjwa. Au mushayyi'an lijanazati, au tunampata huwa anasindikiza jeneza. Au qa'idan fil masjidi, au tunampata hali ya kuwa amekaa msikitini. Qala, anasema Hammad kijana cha Salama, fakunna nara annahu la yuhsinu ya'si Allah azza wa jalla, tulikuwa kwa mtazamo wetu tunamuona bwana huyu hana wema wowote anaoufanya isipokuwa anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, la'allakum ta'jabuna min amri haulai al'udhama, huenda ikawa mtastaajabu kutokamana na jambo hili la watu hawa watukufu. Wa kaifa wasalu bitaatihim ila samai, ikiwa matendo yao ni haya, hata wanapotahadharishwa na moto, hata wakiambiwa malakul mauti yupo mlangoni, watu hawa walikuwa hawazidishi amali zao katika ibada. Basi imekuwaje wakaweza kufika kwa matendo haya kutajika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na nafasi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Walakin idha aradna an na'rifa sababa tawfiq, tunapotaka kujua sababu ya kuwafikiwa watu hawa, libadhi nnasi fi ta'ati llah, kuwafikiwa baadhi ya watu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, falnasmaa lihadhihi almaqula, basi tusikilize maneno haya. Idha aradta an ta'rifa inda Allahi maqamaka, unapotaka kujua mbele ya Mwenyezi Mungu nafasi yako, fanzur aina aqamaka, muangalie Allah subhanahu wa ta'ala amekuweka mahala gani. Ay ashghalaka fi madha, maana yake Allah kakushughulisha katika nini. Wataqdi awqataka fi madha, na nyakati zako, wakati wako unaumalizia katika masala gani? Ukitaka kujua nafasi yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, angalia Mwenyezi Mungu amekuweka wapi. Maana yake Mwenyezi Mungu amekushughulisha katika nini? Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala anakujalia wakati wako unaumalizia katika nini? Je, wakati wako unaumalizia katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Je, wakati wako unaumalizia katika khairati za kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, au wakati wako unautumia katika kuihangaikia dunia na kuitafuta dunia?
Ukitaka kujua nafasi yako mbele ya Allah, angalia Allah subhanahu wa ta'ala amekuweka katika kitu gani. Fannasu inda Allahi maqamatu mutafawitatun, watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wako nafasi tofauti. Minhum sahibu almaqami arrafi'i walkhairi alwasi'i, miongoni mwa watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna wale ambao wako nafasi za juu na vile vile wana khairi ambazo kwamba ni nyingi. Almuwafaquna likulli khairin, walioafikiwa katika kila masala ya khairi. Almubaduna an kulli sharrin, wameepushwa kutokamana na kila aina ya shari. Fahum mahfudhuna bihifdhi llahi azza wa jalla, watu hawa wamehifadhiwa na hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hawa wamelindwa na ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Min kulli ma yubghidhuhu min al-aqwali wal af'ali, kutokamana na kila ambayo ni yenye kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwayo ikiwa ni maneno na vitendo. Isma'u kaifa anqadha Allahu ta'ala 'abdan min ibadihi, sikilizeni ni jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumwokoa mja wake miongoni mwa waja wake ambaye ni Yusuf alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno haya katika surati Yusuf, walaqad hammat bihi wa hamma biha, na hakika mama Zulekha alikuwa amepania, alikuwa anania ya kumvamia Yusufu alayhi salam, ili mradi aweze kumdhulumu kimapenzi. Habari hizi ziko katika surati Yusuf. Warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsi waghallaqat al-abwaba waqalat hayta lak waqalat hita lak waqalat hayyatu lak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika mama Zulekha alimtaka Yusufu kinyume ya matakwa yake, kinyume ya ridhaa yake, na akaweza kuidhibiti milango na akaifunga milango kisawasawa. Kisha mama Zulekha akiwa ni kama alivyozaliwa, na maanisha yuko uchi, anamwambia Yusufu, haitalaka, njoo nimekuandalia wewe. Tuzungumzia habari hii sasa. Wakati ule mama Zulekha anampania Yusufu kwa kumkabili ili aweze kufanya naye tendo la zinaa. Wahamma biha, na Yusufu naye akawa amepania kwa mama Zulekha. Sikupania kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaona kama wanatafsiri wanavyotafsiri maneno haya. Ikhtalafat aqwalu lulamai, zimekhtalifiana kauli za wanavyuoni, wa ibaratuhum, na maelezo yao, fi hadha almaqami, katika mahala hapa. Qala ba'dhuhum, wamesema baadhi yao, almuradu bihammihi biha, makusudio ya Yusufu kumpania mama Zulekha, hamu khatarati hadithi nafsi, maana yake alikuwa amepania kumrushia cheche za maneno. Wakati ule mama Zulekha anataka kumkumbatia Yusuf, makusudio katika aya hii ya Yusufu naye kumpania mama Zulekha, maana yake wakati anakuja alikuwa amepanga amrushie cheche za maneno, yani maneno ambayo ni makali kwa mama kama yule. Hakahu al-Baghawi, maneno haya kayasimulia al-Baghawi an baadhi ahli tahqiqi, kutokamana na watu ambao wenye kuhakikisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqila, vile vile imetafsiriwa tafsiri ya pili, hamma bidarbiha, kwamba Yusufu alimpania mama Zulekha ya kwamba atakaponivamia nami nitampiga kwa sababu.
Ya kunikosea heshima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, laula an raa burhana rabbih, lau Yusuf sikuona ishara na dalili ya Mola wake mlezi, basi Yusufu alayhi salam angalitekeleza lile jambo la kumrushia cheche za maneno, au angalitekeleza lile jambo la kumpiga mama Zulekha. Lau sikuona ishara na dalili ya kutoka kwa Mola wake mlezi, dalili ambayo kwamba ni ya kumzuia Yusuf asichukue hatua hiyo. Wa ama alburhanu alladhi raahu, ama vile vile dalili ambayo aliyoiona Yusufu, fafihi aqwalu aidan, ndani yake vile vile ina tafsiri tofauti tofauti. Qala ba'dhuhum, wamesema baadhi yao, raa surata abihi Yaquba, wakati ule mama Zulekha anamuita Yusufu alayhi salam kwa ajili ya kutekeleza kitendo kile. Wanavyuoni wanasema Yusufu wakati ule aliona sura, aliona uso wa baba yake mzee Yaqub alayhi salam, adan ala usbu'ihi bifamihi, uso ambao uliojitokeza umeweka kidole chake katika mdomo wake, ya kwamba unamkataza Yusufu usije ukakaribia uchafu huo. Hii ni tafsiri ya kwanza. Waqala ba'dhuhum, na wakasema baadhi yao, raa surata almaliki, Yusufu aliona sura ya yule mfalme, yani sayyidahu, yule bwana wake ambaye alimnunua. Hii ni tafsiri ya pili. Waqala ba'dhuhum, wakasema baadhi yao, rafaa Yusufu ra'sahu ila saqafi albaiti, aliinua Yusufu kichwa chake katika dari la nyumba. Fa idha kitabu fi haiti albaiti, akitahamaki anaona maandishi katika dari ya nyumba ile, maandishi ambayo yanayosema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Maneno ambayo yanayosema tafsiri yake, wala usijaribu kuikurubia zinaa, hakika zinaa ni uchafu na ni njia mbaya. Maneno haya yamejiandika katika dari ya nyumba ile. Suratul Isra aya ni ya 32. Wapenzi katika imani, angalia hili jambo jinsi lilivyokuwa zito. Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka kumuokoa kiumbe chake Yusuf alayhi salam, nafasi ambayo kwamba ni nzito. Mimi na wewe tusinge kuiacha nafasi hii ipite. Leo mke wa waziri, leo mke wa mbunge, leo mke pengine labda wa gavana, ndiye ambaye kakuhitaji yeye mwenyewe, ameandaa hoteli na amekuita, kisha anakwambia njoo, nimekuandalia wewe. Wakati wajua wazi nikilifanya tendo hili, bila shaka nikitoka nitakuwa na donge nono. Sio bure na sio rahisi kulifaulu jambo hili. Ndio maana ukiangalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtu wa namna hii ambaye atajihifadhi na jambo hili, amemuweka kwenye nafasi ambayo ya watu wale saba ambao watapata kivuli cha Allah, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Mtume anasema nini? Wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Na mtu ambaye kwamba ataweza kuitwa na mwanamke mwenye nafasi yake, kisha mwanamke ambaye ni mzuri akasema inni akhafu Allah, mama, siwezi kutekeleza uchafu huu, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu bwana Anatakiwa akipate kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani anayaweza haya? Nani atathubutu kukataa golden chance namna hii? Fursatu dhahabia, nafasi ya dhahabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea katika maneno yake, kadhalika linasrifa anhu sua wal fahsha, hivyo ndivyo tulivyotaka kumwondolea Yusufu uovu ule na uchafu. Innahu min ibadina almukhlasin, hakika Yusufu ni miongoni mwa waja wetu tuliowatakasa. Hunaka farqun baina mukhlasun wa mukhlisin, kuna tofauti baina ya mtu ambaye amejitakasa na mtu aliyetakaswa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu aliyetakaswa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna ibilisi wala kiumbe chochote ambacho kina uwezo wa kumpoteza. Angalia maneno haya anayathibitisha Ibilisi mwenyewe. Anasema nini Ibilisi? Fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Akusema mukhlisin, mukhlasin. Kwa nguvu zako ya Allah nitawapoteza waja wako wote isipokuwa waja uliowatakasa, sina uwezo wa kuwapoteza. Na Yusufu ni miongoni mwa waja waliotakaswa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi na wewe ambao tuna haja ya kujitakasa, tunatakiwa tufanye kazi kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu dhalika, yote haya niliyoyataja, li'annahu kana min ibadihi al-akhyari, kwa sababu Yusufu alikuwa ni miongoni mwa waja walioteuliwa au kuchaguliwa. Alladhina lahum maqamu inda Allahi adhim, watu ambao wana nafasi kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa minhum man huwa fi asfali safili, miongoni mwa wanadamu kuna wale ambao kwamba watakuwa chini ya walio chini. Kad saqata min aini llah, watu hao wameanguka katika jicho la Mwenyezi Mungu. Fatarakahu wa a'daahu, Mwenyezi Mungu akamuacha mja huyo yeye na maadui zake. Miongoni mwa maadui zake mina nafsi, ni kutokamana na nafsi, wal hawa, kutokamana na matamanio, washaitani, na kutokamana na sheitani. Wote hawa ni maadui ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawazungumzia ndani ya Qur'an pindi aliposema inna nafsa la ammaratun bisu, hakika ya nafsi kazi yake ni kuamrisha uovu. Au katika matamanio Allah akasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmi wa khatama ala sam'ihi wa qalbi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah afala tadhakkarun. Je, umemuona yule ambaye atafanya matamanio yake ndiyo Mola wake, na Mwenyezi Mungu vile vile akampoteza juu ya kulijua hilo, akampoteza asifahamu anafanya makosa mwanadamu kama yule. Kisha Mwenyezi Mungu akagonga muhuri katika masikizi yake, wala hasikii mema akiambiwa. Akagonga muhuri katika moyo wake, wala hapuliki mema anapoambiwa. Kisha Allah akajalia kwenye macho yake mtu huyo kuna kizuizi, wala haoni njia mbaya wala haoni kheri. Allah anasema faman yahdihi min ba'di Allah, huyo mtu ataongozwa nani na nani kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Afala tadhakkarun, jamani hamueleweki, jamani hamkumbushiki nyinyi wanadamu. Matamanio haya jamani ni adui kubwa sana katika muumini. Adui watatu Allah akamtaja ambaye ni ash-shaytan.
Ambaye alidhihirisha uadui kwa baba yetu Adam na mama Hawa alipofaulu kuwaondoa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio adui huyo katutahadharisha Allah katika dunia hii, ambapo tutakapomfuata adui huyo Allah atakwenda kutuuliza yaumal qiyama, siku ya kiyama lazima akatuulize. Alam ahad ilaykum ya bani Adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira. Mtihani. Leo tumempiga makamama sheitani, tumemweka mbele yetu sheitani. Leo mtu hataki kusikiliza habari za Allah. Sheitani ambaye yaumul qiyama anatafuta wafuasi ambao wataingia nao katika shimo la Jahannam. Lakini leo kila mmoja kampiga makamama sheitani, anapoambiwa hii si njia nzuri, anaona ndiyo njia nzuri. Kwa sababu gani? Nafsi yake inamwamrisha uovu, matamanio yake inamsukuma katika kumcha yule sheitani, laanatullahi alayhi. Huu ni mtihani ambao kwamba tuko nao sasa. Sasa mtu ambaye kwamba atakuwa chini ya walio chini, aliyekosa jicho la Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamwachia maadui watatu hawa. Fala yubali, Mwenyezi Mungu hatojali ayu darbin salaka, ni njia gani mwanadamu huyu ataifuata, au ayu wadin halaka, au ni uwanja gani atakwenda kuangamia mwanadamu kama huyu. Unapokosa ulinzi wa Allah, utapata ulinzi wa nani, ndugu yangu katika imani? Wakati Allah ndiye anayetangaza hayuko pamoja na watu waovu kama hawa. Isma'u, sikilizeni. Kaifa aqaba Allahu man asahu wattabaa hawa, ni jinsi gani alivyomwadhibu Allah Subhanahu wa Ta'ala mja ambaye kwamba alimuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wattabaa hawa, na akafuata matamanio yake mwanadamu huyu. Qala Allahu fi kitabi, Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, watulu alaihim, wasomee juu yao wanadamu, naba alladhi atainahu ayatina, habari za mtu ambaye tulimpa aya zetu, fansalakha minha, akazikengeuka na kuzipa mgongo aya zetu, faatba'ahu shaytan, akaweza kumfuata shaytan, fakana min alghawin, akawa ni miongoni mwa waliokengeuka njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Abdullah bin Mas'ud, Abdullah kijana cha Mas'udi anasema, huwa rajulun min bani Israil, mtu anayezungumziwa hapa ni mtu katika kizazi cha Bani Israil. Yuqalu lahu, anaitwa mtu huyo Bal'amu ibn Abara, ni Bal'amu kijana cha Abara. Waqala Qatada waqala Ka'bu, amesema Qatada na amesema Ka'bu, kana rajulan min ahli al-Balqa, alikuwa ni mtu kutoka sehemu ya Balqa. Wa kana ya'lamu al-isma al-akbara, na alikuwa anajua jina lile kubwa. Wa kana muqiman bi Baiti al-Maqdis, na alikuwa akikaa katika nyumba ya Baiti al-Maqdis Palestine. Ma'al jabbarin, alikuwa akikaa pamoja na watu waovu. Mbali Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa alama zake, amempa aya zake, amempa mwongozo wake, lakini kazi yake alikuwa ni kukaa na watu ambao ni waovu. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na amesema bingwa wa tafsiri Abdullah kijana cha Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hawa. Huwa rajulun min ahli al-Yaman, huyu ni mtu kutoka sehemu za Yemen. Yuqalu lahu, anaitwa mtu huyo Bal'amu, akiitwa Bal'am. Atahu Allahu ayatihi fatarakaha, Mwenyezi Mungu alimpa aya zake na ikawa ni mwenye kuziacha aya zile. Tukirudi katika hii sura yetu, Suratul A'raf, kumzungumzia mtu huyu, Walau shina la rafa'nahu biha, Mwenyezi Mungu anasema lau tungalitaka tungali kumuinua daraja kwa kupitia ilmu tuliyompa. Walakinahu, na lakini mja huyo akhlada ila al-ardi, aliweza kukaa katika ardhi ya Allah, watabaa hawa, akafuata matamanio yake. Famathaluhu, mfano wake mtu huyo, kamathali lkalbi, ni kama mfano wa mbwa, in tahmil alayhi yalhath, ukimshitua akikimbia anahema, au tatrukuhu yalhath, au ukimwacha mbwa anahema. Mbwa ukimtimua akianza kukimbia huwa anahema, na utakapomwacha ukimwangalia pia kazi yake ni nini? Ni kuhema. Mfano wa mtu mwovu huyu ni mfano wa mbwa huyu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu biayatina, huo ni mfano wa watu ambao kwamba waliokadhibisha aya zetu. Faqsusil qasasa, watolee visa vyetu, la'allahum yatafakkarun, huenda wakakaa wanadamu wakazingatia na kufikiria. Saa mathalil qaumi alladhina kadhabu biayatina, ni mfano mbaya ulioje kwa watu ambao waliokadhibisha aya zetu. Wa anfusahum kanu yadhlimun, na nafsi zao wenyewe maskini watu hao wamedhulumu. Ndio maana siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atasema nini? Sikuwadhulumu mimi, mumejidhulumu nafsi zenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mtume, Allah Subhanahu wa Ta'ala katuletea vitabu. Lengo ni nini? Lengo ni kufahamu huu ndio mwongozo wa kheri. Wapenzi katika imani, hii ni Suratul A'raf aya 175 mpaka 176. Fasubhana man khadhala hadha wa wafaqa dhalik, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye kamdhalilisha huyu na kumwafikisha huyu akamuinua daraja. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Qulu astaghfirullaha jami'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ya ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, inna min ibadillahi ta'ala, hakika miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu, man saddada Allahu jawarihahum, kuna wale ambao Allah aliowazuia viungo vyao, fala yastamilunaha illa fi ta'ati, hawawezi kuvitumia viungo vyao isipokuwa katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Jaa fil hadithi al-qudusi, imekuja katika al-hadithi al-qudusi, inna Allah ta'ala qala, hakika ya Mwenyezi Mungu amesema, man aada li waliyan, mwenye kumfanyia uadui wali wangu, faqad adhantuhu bil harbi, hakika mtu huyo nimemtangazia vita. Wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya, na hatojikurubisha mimi kwangu mimi au hatojikurubisha kwangu mimi mja wangu kwa kitu ambacho kwamba nakipenda zaidi kwangu mimi, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko vile ambavyo nimemfaradhishia yeye. Ukitaka kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, tekeleza zile faradhi, yale mambo ya lazima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukalifisha uyafanye. Toa zaka, nenda ukahiji, tekeleza ibada ya sala, funga mwezi wa Ramadhani na kadhalika ibada nyinginezo zilizobakia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye huyu ambaye anayetangaza, Maneno haya ambayo kwamba ni mazito, wama taqarraba ilayya abdi, na hatojikurubisha kwangu mimi mja wangu, bishaiin ahabba ilayya, kwa kitu ambacho kinapendeza zaidi kwangu mimi, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko yale ambayo niliyomfaradhishia juu yake. Wala yazalu abdi, wala hatuacha kuwa mja, yataqarrabu ilayya binnawafili, anajikurubisha kwangu mimi kwa ibada za sunna, hata uhibbahu, mpaka nitampenda zaidi kiumbe kama huyo. Fa idha ahbabtuhu, pindi nitakapompenda kiumbe wangu huyo, kuntu sam'ahu, nitakuwa ni masikizi yake, alladhi yasma'u bihi, masikizi ambayo anasikizia. Maana ya maneno haya, yule kiumbe ambaye atapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah itakuwa anamdefend, Allah atakuwa anamzuia asisikilize maneno ya kipuuzi isipokuwa maneno yanayomridhi Allah jalla wa ala. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, Allah anatangaza nitakuwa ni macho yake yale ambayo anatumia kuonea. Maana yake nitamdhibiti asiweze kuangalia haramu isipokuwa ataangalia yale ambayo yananiridhi mimi Allah jalla wa ala. Na hakuna kiungo kibaya katika mwili wa mwanadamu kama macho. Macho ndiyo asili ya maradhi yote katika mwanadamu. Ndiyo maana maneno haya yanathibitisha kauli hii, an-nadharu sahmun masmumun min sihami Iblis. Kuangalia ndugu yangu ni mshale uliotiwa sumu miongoni mwa mishale ya Iblis. Leo mwanamke mzuri utamjua vipi? Utamjua kupitia macho. Utamwona figa yake vipi? Utaona kwa kupitia macho. Utamjua ana mwanya vipi? Utamuona kwa kupitia macho. Utamjua ana dimples vipi? Kwa kupitia macho. Kisha macho haya yanavuta, yanapeleka kwenye bongo la mwanadamu. Linapokwenda jambo hili kwenye bongo la mwanadamu, viungo navyo vinapata habari, ndiyo moyo nao unakuja kutamani, lau mwanamke yule nitakuwa naye, basi nitamfanyia hivi, nitamfanyia hivi. Chanzo ni nini? Ni macho. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, waambie waumini wa kiume na wa kike, na ijumuisha, wainamishe macho yao pindi wanapotembea. Siri ni nini? Macho ndiyo chanzo cha kila kitu. Sasa inapokuwa macho yako ndiyo macho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umeepushwa na mangapi ya maasi wewe? Singii sana, ni habari nzito. Wayadahu allati yabtishu biha, Allah anasema nitakuwa mkono wake, ule mkono ambao anautumia. Maana yake mja wangu hatautumia mkono wake isipokuwa katika mambo yanayoniridhi mimi Allah jalla wa ala. Wa rijlahu allati yamshi biha, na mimi nitakuwa mguu wake ambao anatembelea mwanadamu huyo. Maana mguu utakuwa unazuiliwa na Allah, hauwezi kumpelekea kwenye haramu, ila Allah atauongoza mguu ule umpeleke katika mambo ya kheri. Wala in saalani, na pindi atakaponiomba mja wangu, la u'tiyannahu, hakika nitampa mja wangu. Angalia maneno ya Allah jalla wa ala. Leo tunahangaika, leo tunateseka, watu saa zote wanarauka, wanatafuta kazi nzuri, wanatafuta makazi mazuri, lakini wamesahau ya kwamba Allah jalla wa ala katangaza msimamo wake ya kwamba yule ambaye ataamua kusimama imara na Allah, Allah atampa pindi atakapomuomba. Leo watu ni kama hawayajui maneno haya. Wala in istaadhani, na lau atahitaji ulinzi wangu mja wangu, la uidhannahu, hakika nitampa ulinzi mja huyo. Allah atakapokupa ulinzi, kuna yoyote ambaye ataweza kukudhuru wewe? Kuna yoyote ambaye ataweza kukushawishi wewe? Hakuna. Ndiyo maana Mtume akatangaza akasema, Maneno ambayo ni mazuri kabisa. Yule ambaye anahitaji msaada basi atake msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yule ambaye anahitaji ulinzi atafute ulinzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hatulalamiki tunarogwa, leo hatulalamiki tunahangaishwa, leo hatulalamiki tunateseka. Kwa sababu gani? Ulinzi tunaotafuta ni kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo utakapochunguza nyumba baada ya nyumba, wallahi huwezi kukosa mtoto ila ana azma mkononi. Leo utakapozunguka jinsi ya kuzunguka, huwezi kukosa mtoto ambaye ana begi shingoni, na maanisha hirizi. Wallahi watu wamefungwa mapande, si watoto, si watu wazima, si kina mama, si kina baba. Ukija ukimuuliza, mbona una hirizi, mbona mwanao umemfunga pande, mbona mkeo ana hirizi, anakwambia kuna mahasidi, kuna wachawi, kuna wanga. Sasa natafuta ulinzi. Ulinzi wa utafuta kwa nani, ndugu yangu katika imani? Umesahau Allah aliyekuhifadhi miezi 9 katika tumbo la mama yako. Hakuna pande, hakuna hirizi katika shingo yako mpaka umezaliwa salama salmini, njia ambayo kwamba lau waambiwa kwa sasa rudi ndani ya tumbo la mama yako, wallahi huwezi kurudi. Leo tunatafuta ulinzi kinyume na Allah Jalla wa Ala, wakati Allah anatangaza msimamo, mja wangu huyu atakapohitaji ulinzi, na hakika mimi nitamlinda. Fahal anta min haula, basi je, wewe ni miongoni mwa watu hawa? Wapenzi katika imani, nasikitika wakati umekwisha, lakini hutuba yangu hii alikuwa ni yenye kuendelea. Allah akitupa taufiki, pengine tutakuja kuimalizia insha Allahu taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.